Kwa majina naitwa Emmanuel Abani Mpanda. Hayo ndiyo majina yangu. Ni mwinjilisti katika ujumbe huu wa Uamsho na Matengenezo, lakini pia kanisa ambalo mimi natokea, kanisa mahalia Dar es Salaam. Somo ambalo tutakwenda kuwa nalo lina kichwa kinachosema vinavyozuia neno la Mungu lisilete matokeo mazuri moyoni. Nitarudia, vinavyozuia neno la Mungu lisilete matokeo mazuri moyoni. Hilo ndilo somo tutajifunza. Tutaangalia vitu vitatu au mambo matatu, lakini pia tutagusa sehemu mbalimbali kwa kadri Mungu atatuongoza. Tunaposoma katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 3 kuanzia lile fungu la 11 mpaka 17. Warumi sura ile ya 3, Warumi sura ile ya 3 kuanzia fungu la 11 mpaka 13, anasema hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Hao wanaozungumzwa hapa sio watu wa kwenda kuwatafuta sehemu nyingine, isipokuwa ni sisi wanadamu. Tuko pamoja? Ndio sisi katika asili yetu, katika kuzaliwa kwetu, hivi ndivyo tulivyo. Hatuna miguu yenye kukimbilia mambo ya amani, mambo mema, isipokuwa tuna miguu iliyo haraka kukimbilia maovu. Tuko pamoja? Amesema pia hata na koo, vinywa vyetu yale ambayo pia kumtukuza Mungu, isipokuwa ni yale ambayo yatakuwa yenye kufanya dhambi iweze kutendeka. Sasa hiyo ndiyo asili ambayo sisi tunazaliwa. Ndio maana kaonekana ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Sasa baada ya kuzaliwa tukiwa watu wa namna hiyo, ina maana jambo la kwanza tayari tu wa dhambi na ndiyo asili yetu. Tuko pamoja? Lakini kuna sehemu ambayo inafuata pale ambapo Mungu ametutafuta kwa fungu pendwa kabisa ambalo Wakristo asilimia kubwa wanalijua, ile Yohana 3:16, Mungu alitupenda, si ndio? Akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Sasa baada ya kumtoa mwanawe anakufa kwa ajili ya nini? Ya dhambi zetu sisi wanadamu. Hizi ambazo zinasemwa hapa, ambazo ndio asili yetu tangu kuzaliwa, ndivyo tulivyo. Sasa pale mtu ambapo anapata fursa ya kufunuliwa huo upendo, kujua ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi ambazo pengine mtu awaye yote anaendelea kuzitenda, huyo anaingia katika jambo ambalo litafanya hata ukweli kadiri ambavyo atakuwa anafunuliwa mwingine na mwingine, usiweze kuwa na matokeo mazuri moyoni, kwa sababu hatua ya kwanza ya pale mtu amefunuliwa juu ya dhambi, akafunuliwa juu ya upendo wa Mungu, kilichosababisha Yesu afe ni dhambi zetu, lakini kwa kuonyeshwa na maandiko ya kwamba hii ni dhambi na hii ni dhambi, kwa pamoja na watu tusiwe wepesi wa kuacha hayo ambayo tumefunuliwa tukaendelea nayo, hata na mengine huwa si vyepesi Mungu kuendelea kutufunulia, kwa sababu sisi wenyewe huwa tunafunga nini? Milango. Waliosoma kitabu cha Isaya sura ile ya 58 wataona mule ya kwamba watu wakalalamika ya kwamba wameomba lakini Mungu hajasikia nini? Maombi yao, si ndio? Lakini Mungu naye akasema ya kwamba watu walipoomba, kitu cha kwanza hawakuomba ili wafunguliwe katika vifungo na nila za nini?
Za uovu, isipokuwa watu waliumba katika mambo mengine. Kwa hiyo ili kusudi watu tuweze kupiga hatua, ili kusudi watu tusiendelee kuwa katika hali ya ubaridi katika mambo ya kiroho, ni sharti pale ambapo mtu anaweza kupata fursa ya kujua ukweli, ya kujua ya kwamba hii ni dhambi na Mungu hahitaji kusudi niendelee nayo, anahitaji niache. Tuko pamoja na kusudi aendelee kufunua na mengine na mengine tena. Basi kila mtu ana kazi ya kufanya ili kusudi kadiri ambavyo nuru itakuwa inamjia, kwa sababu tunasoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana 17 fungu la 17 ya kwamba ukweli, neno la Mungu lenyewe lina kazi ya kutufanyaje? Kututakasa. Sasa ni kwa njia ya kwamba limetuonyesha ya kwamba haya ni makosa, hii ni dhambi, haitakiwi kuendelea nayo. Tunapokuwa watu ambao ni wanyenyekevu, hapo ndipo ambapo tunatakasika. Tunapokuwa tunasoma katika kitabu hiki cha Mithali sura hii ya 15 na lile fungu la 31, Mithali 15 fungu ni la 31, kuna maneno ambayo yamesema, sikio lisikilizalo lawama yenye uhai litakaa kati yao wenye hekima. Tarudia, sikio lisikilizalo lawama yenye uhai litakaa kati yao wenye hekima. Akaendelea kusema, akatae maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Yaani neno la Mungu linapokuwa likituonya, na si kwamba tutasikia angani hapo sauti inasema, ni kwa kutumia watumishi wa Mungu. Tuko pamoja? Ni sisi wenyewe ambao tunaweza kuonyana, lakini si kwa maneno yetu, kwa kutumia maneno ya Mungu ambayo mtu atakuwa amefunuliwa juu ya kuonya mwingine, juu ya kupatia mwingine maarifa ya kwamba hapa tunaenenda hivi, haya na haya ni makosa. Watu wa Mungu hatuendelee, hatutakiwe kuendelea nayo. Sasa maandiko yakasema ya kwamba yeye anayekataa maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe. Hakuna ubabe wala ufahari fulani ambao mtu anaweza akadhani anakuwa nao pindi ambapo watu wa Mungu wanaweza kuwa wakimuonyesha ya kwamba lakini katika haya na haya hizi ni dhambi, au hii njia unayoiendea sivyo neno la Mungu linavyosema. Tuko pamoja? Au hata ukadhani ya kwamba kuna jambo unalijua, lakini kumbe hilo jambo katika kulijua kwako umelielewa vibaya, sivyo neno la Mungu linasema. Sasa katika hali hiyo, kwa kudharau, maandiko yamesema hapa ya kwamba hakuna mwingine ambaye unaweza ukawa umemdharau isipokuwa ni nafsi yako wewe mwenyewe, kwa sababu kwa kunyenyekea na kukubali na kujishusha ni kwamba Mungu atakuinua. Tuko pamoja? Mungu atakuinua na atakuinua kwa kupitia neno lake ambalo umekubali likae ndani yako, kwa kukuonyesha jinsi ulivyo na wewe kukubali kupiga nini? Kupiga hatua. Lakini amemalizia pale fungu lile la 33 akisema ya kwamba pale chini pia kuna maneno ambayo amesema, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Asilimia kubwa binadamu hatupendi kulaumiwa. Mara nyingi hatupendi kulaumiwa. Ni watu wenye kupenda sifa, sifiwe sifiwe, watu wa kupambe. Yaani unapokuwa na mjadala wa mtu kupambwa, wewe unakuwaga ni mzuri, si ndio? Lakini hapo ndio shetani anakaribia zaidi, kwa sababu katika kukupamba, katika kukuinua, kukupa maneno, yaani hayo maneno ya namna hiyo yatakufanya uweze na wewe kujiinua. Tuko pamoja? Kiburi kinaweza kuinuka, lakini katika kupewa lawama za wazi, na si kwamba unaonewa, isipokuwa ni juu ya mwenendo ambao unaweza kuwa si wa Kikristo, juu ya mwenendo ambao unaweza kuwa haumfurahishi Mungu. Maandiko yamesema ya kwamba katika mwelekeo huo yeye anayesikiliza anajipatia nini? Ufahamu. Kwa hiyo tupende pia na vikao vya kulaumiwa ya kwamba wewe, hii njia hii sio yenyewe. Sasa hapo sio pa kutafuta na wewe quotation. Tuko pamoja? Unajua mara nyingi kwanza kuna hatari sana kwa kufahamu hizi nukuu za Biblia na roho ya unabii.
lakini bila kuwa na Roho Mtakatifu ndani, kwa sababu zenyewe waga hazina kazi nyingine zaidi ya kufanya kuwa mbishi tu, kuwa mbishi, unakosa mwelekeo, unakuwa ni mtu ambaye unapingana na maneno hayo hayo. Tuko pamoja? Yaani unaonekana kana kwamba unasema maneno ya Mungu, lakini ndio hayo hayo ambayo ulipokosa Roho Mtakatifu, tuko pamoja, ambaye yeye ndiye mafuta kama maandiko yanasema yanavyosema, basi hilo neno la Mungu ambalo ni taa linaangaza vibaya. Unasema, lakini huo mwangaza unaotoa ni wa vingine kabisa. Kwa hiyo lazima Roho wa Mungu akae kwanza ndani yetu, ndio ndipo hata na maneno ya Mungu hayo madondoo, mafungu ya Biblia yanaweza kuwa msaada katika maisha yetu. Ndipo ambapo hata tukilaumiwa kutokana na pengine makosa au maovu tunaweza kuwa nayo, hapo panaweza kutokea msaada, kwa sababu Roho wa Mungu atakuwa ndani yetu, yeye ndiye anayetusaidia. Lakini pia hilo fungu la mwisho ambalo ni la 33 pamesema ya kwamba kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Wengi tunapenda kuheshimiwa. Hamna mtu anapenda kudharauliwa. Kila mtu anapenda heshima bwana, aheshimiwe. Lakini maandiko yamesema kabla ya heshima kinatangulia nini? Tuko pamoja? Na ili huo unyenyekevu upate nafasi, pale juu pamesema ya kwamba kumcha Bwana ni maonyo, ulionywa. Katika kuonywa hekima ikaingia. Tuko pamoja? Ukakubali kunyenyekea, heshima inakuja mwishoni. Sasa hakuna kulilia heshima, mimi siheshimiwi bwana. Unajua kuna watu wengine wakisema watu wanaonekanaje sijui. Kuna wanaosikilizwaga, hamna. Kuna mtu ambaye anasikilizwaga wengine wakawekwa wa kudharauliwa. Isipokuwa tu ni vile ambavyo mtu atajiweka, ni vile ambavyo mtu atapokea kile ambacho kinamstahili na yeye atende vile ambavyo inastahili. Hapo ndipo ambapo kila mtu anaweza kujiweka katika nafasi ambayo yeye amestahili mwenyewe. Sio watu watakulazimisha ukae sehemu fulani, hamna. Wewe utakuwa umetangulia kwenda kujiweka pale. Kama ni kuheshimiwa kulingana na yale ambayo utayafanya, heshima itakuja. Heshima haitafutishwi au itishi watu kwa nguvu. Tuko pamoja? Watu wataona ya kwamba unastahili heshima kulingana na mwenendo. Lakini pia tunaposoma maandiko katika kitabu hiki cha Wakorinto ni wa pili sura ile ya 11 na fungu la 3. Kuna maneno pale ambayo Paulo akizungumza kwa kuandikia Wakorinto alizungumza maneno mazuri akisema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo, na usafi kwa Kristo. Kitu nataka niseme hapa ni kwamba shetani huwa anafanikiwa kwa kiwango kikubwa anapofikia hatua ya kuharibu fikra za nani? Za mtu. Tuko pamoja? Mawazo, akili zetu, hizo ndio anahitaji. Lakini huwa anaviharibu kwa kutumia mwili na tamaa zake. Tuko pamoja? Shetani anatumia mwili ili kusudi aweze kupata fikra zetu. Yaani hiyo ndio nyenzo anatumia. Sisi tunaelewana? Sasa akishaweza kutuharibu fikra zetu, hapo ni rahisi sisi kuacha. Maandiko yamezungumza hapa ya kwamba unyofu na usafi kwa Kristo iko ni kitu chepesi kuachwa, kwa sababu fikra tayari, mawazo, akili zimeshafanyaje? Zimeshaharibika. Ndiyo maana hichi ni kitu ambacho kilimfanya Paulo aweze kuwa na hofu katika jambo hili, ya kwamba akawaza ya kwamba isije kuwa kama vile ambavyo nyoka akawa amemdanganya Hawa. Tuko pamoja? Asije pia akawadanganya na nyie, akawaharibu fikra zenu. Baada ya kwamba fikra zetu zinaharibiwa, kuacha dhambi, kuacha mazoea yale ambayo yanakuwa mabaya, desturi ambazo tunakuwa nazo ambazo si za Kikristo, hivyo ni vitu vinakuwa vigumu, kwa sababu tatizo ni nini? Ni fikra ambazo shetani anacheza nazo. Sasa kutufanya tuwe watu ambao tutakuwa wa hivyo hivyo tu, yaani neno la Mungu liseme, lakini lilishindwa kupata nafasi ndani yetu kwa sababu fikra zetu amefanyaje? Ameziharibu. Tunaposoma katika kitabu cha huduma ya uponyaji ni ule ukurasa wa 174 paragrafu ya 3.
Sasa sura sijanukuu, mimi nimechukua yale maneno. Ukurasa ni wa 174 paragrafu ya tatu ndio ambao ninataka nisome. Ukurasa wa 174 paragrafu ya tatu. Kwa hiyo mkifika huo ukurasa na hiyo paragrafu mtapata sura tu. Pana maneno hapo ambayo yamesema ya kwamba wahanga wa mazoea mabaya lazima waamshwe na kuona umuhimu wa kufanya jitihada kwa ajili yao wenyewe. Tuko pamoja? Hawa ni watu ambao pia shetani ndipo pale pamesema juu ya kwamba shetani asije akaharibu nini? Fikra. Watu ambao wameharibiwa fikra zao, akili zao, nao pia wana sehemu ya kufanya, kwa sababu katika mwelekeo huo ndipo ambapo tunaweza kuwa watu ambao tunaweza kuishi maisha ya kuwa watenda dhambi kwa siku zote, kitu ambacho ni inakuwa kinyume na matarajio ya mbingu. Pale ambapo Kristo ametolewa, ilitakiwa kwamba tufikie hatua tushinde nini? Tushinde dhambi. Tuko pamoja? Lakini tunapokuwa watu ambao tumeharibiwa kifikra na shetani, hatuwezi kuacha mazoea mabaya ya dhambi. Sasa ndipo maandiko yakasema, wahanga wa mazoea mabaya lazima waamshwe na kuona umuhimu wa kufanya jitihada kwa ajili yao wenyewe. Wengine waweza kujitahidi sana kuwainua. Neema ya Mungu yaweza kutolewa kwao bure. Kristo aweza kuwasihi, malaika zake waweza kutumika, lakini bado hayo yote, anasema lakini bado yote haya yakawa bure, isipokuwa wao binafsi kuamka na kupigana vita kwa niaba yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mbali na kwamba watu wa Mungu wanaweza kutumika kama vyombo vya Mungu, si ndio? Neema ya Mungu ambayo imetolewa tena nyingi, tuko pamoja, ili kusudi iweze kutubadilisha na yenyewe ikawa ni ya kutosha. Lakini pia akasema ya kwamba na malaika watu tukapewa ili waweze kututumikia, wakitusaidia hata tuweze kufikia hizo hatua za kuachana na dhambi. Lakini vyote vina maandiko yameishirizia hapa chini ya kwamba vinaweza vikawa nini? Bure sema. Unajua, lakini ukiuliza watu wakawa wanakuangalia hivi na hakuna wanachosema, pia wanakupa wasiwasi kwamba tunasikilizana. Tuko pamoja? Kwa hiyo kiulizwa jibu. Maandiko yamesema mbali na kwamba hivi vyote vinavyoweza kutendeka hapa, cha kwanza ikiwa ni kwamba wakawepo watu ambao wanaweza kutusaidia. Tuko pamoja? Lakini pia na Mungu ameshatenda sehemu yake kwa kumtoa Kristo ambaye ndiye neema iliyotolewa bure kwa ajili yetu. Tuko pamoja? Lakini cha tatu tukapewa na malaika ambao wanatenda kazi wakitusaidia. Lakini hayo yote maandiko yanasema ya kwamba lakini bado haya yote yakawa bure isipokuwa wao binafsi kuamka na kupigana vita kwa niaba yao wenyewe. Hakuna mwingine atafika mbinguni alafu vita awe kapigana mwingine. Tuko pamoja? Kila mtu atafika akiwa amepigana vita vinavyomuhusu. Kuna vinavyokuhusu wewe mwenyewe, lazima upigane. Ukisikia ukweli kadri ambavyo unafunuliwa, lazima akili yako ifanye kazi. Lazima uwe na wajibu kwa ajili ya kusikiliza ukweli pale ambapo panahitajika ya kwamba hili ni baya, achana nalo, hili ni jema, endelea nalo. Hizo hatua na majaribu yatakuwa yanaingia hapo, shetani akiwa anakufanya ya kwamba lakini si unaweza ukasubiri subiri tu. Tuko pamoja? Hivi ndivyo vita ambavyo mtu anapigana mpaka inafikia hatua ambapo anatakiwa ashinde, na hivyo anavifanya kwa niaba yake yeye mwenyewe. Ili kusudi tuweze kupita sasa hiyo sehemu itakachoweza kutuwezesha na kutufanya tuweze kukubalika mbele za Mungu, kuachana na dhambi na mazoea mabaya ambayo tunayo katika maisha yetu, ni pindi baada ya kufunuliwa na kujua. Maandiko yanasema hapo kinachotakiwa kiingie katika maisha ya mtu ni kufanyaje? Kutubu. Wanaosoma kitabu kile cha Njia Salama sura ile ya tatu ni sura ambayo imezungumzia juu ya nini? Ya toba. Tuko pamoja? Lakini pia kuna maneno ambayo tunayasoma kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 ile fungu la 7.
Hapa tupaache, tutapafikia pale baadaye tupasome. Tusipakimbilie kwanza. Kama mmelinukuu ni vizuri, lakini tutapafikia, tutapasoma baadaye. Ninapotaka tusome ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili fungu lile la 37. Maandiko yamesema pale ya kwamba Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Baada ya watu kuhubiriwa Injili ikawachoma, si ndio? Wakasikia ukweli ukawagusa kwamba kwa dhambi zetu ndio ambao tumesababisha Kristo akaonekanika juu ya nini? Ya msalaba. Haya maneno yaliwachoma. Ndivyo ambavyo hata na sisi tunatakiwa tusikilize maneno ya Mungu. Injili ikisema kwetu, tuwe tunajua ya kwamba kwa maisha yetu ya dhambi huwa maandiko yanatuambia kwamba tunamrudisha Kristo wapi? Msalabani. Sasa maandiko yamesema ya kwamba watu waliposikia maneno hayo wakachoma mioyoni mwao, ndipo wakauliza tufanyeje sasa? Petro ndiye ambaye akajibu akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, mkapokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Kumbe maandiko yanatuonyesha hapa ya kwamba kwa kutubu huwa tumekaribisha jambo lingine la sisi kuweza kusamehewa nini? Dhambi. Ina maana hatusamehewi dhambi mpaka tuwe tumefanyaje? Mpaka tuwe tumetubu. Mtu hawezi kusamehewa dhambi mpaka awe amefanyaje? Ametubu. Hakuna muujiza mwingine wala hakuna mafundisho mengine ambayo yanaweza yakaingia hapo yakaweza kumtakasa mtu. Japokuwa yapo mafundisho ambayo yanaweza kufundishwa ulimwenguni tena ikaonekana ya kwamba ni na yenyewe ni Injili, ya kwamba mtu anaweza akafa na akiwa na dhambi zake ambazo hakutubu, lakini huku alipo watu huku wakalipia mambo fulani fulani, lakini pia wakaomba, alafu yeye akapunguziwa huku adhabu yake au akasamehewa kabisa, si ndio? Lakini maandiko hapa yanatuonyesha watu ili kusudi waweze kupata msamaha wa dhambi, Petro akasema ya kwamba tubuni. Ni kwa njia ya kutubu ambayo ndipo ambapo tunaweza kusamehewa dhambi zetu na si kitu kingine. Tukisoma katika kitabu hicho cha Njia Salama sura ile ya 3, kuna maneno pale ambayo nitakwenda niyasome. Kitabu Binadamu awezaje kuhesabiwa kuwa na haki mbele ya Mungu? Mwenye dhambi awezaje kusahihishwa na kuwa kama asiye na makosa machoni pake? Kristo ndiye njia ya kutupatanisha na Mungu na kutuweka katika hali ya usafi. Amina. Akaendelea kusema, ni swali sasa, anasema lakini tunawezaje kufika kwake Kristo? Hili si ni swali watu wanaweza kujiuliza. Sasa dhambi ninazo, sasa nawezaje kufika kwake Kristo ili kusudi niweze kupatanishwa na Mungu na kupata hilo ondoleo la nini la dhambi na kuwekwa katika hali ya usafi? Akaendelea kusema ya kwamba watu wengi wangali wakisema kama walivyosema wengine siku ya Pentekoste, tufanyeje? Jibu la Petro lilikuwa hivi, tubuni. Pengine pia alisema hivi, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kutubu maana yake ni hivi, kuhuzunika kwa ajili ya dhambi, tena kujitenga mbali nayo. Hatuwezi kuacha kufanya makosa mpaka tumetambua ubaya wake. Tena hali yetu katika maisha yetu haitabadilika kamwe mpaka tumeitenga dhambi mbali na mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pamezungumza hapa ya kwamba maana ya kutubu sasa ni ipi? Amesema cha kwanza ni kuhuzunika kwa ajili ya dhambi. Hakunaga kutubu huku unachekelea chekelea tu, unaona maisha ndivyo yalivyo, na vile unatubu unarudia kesho, na hata wakati mwingine kabla ya kufanya dhambi, wengine wanakuwaga na mipango ya kutubu kabisa. Yaani ana mipango ya kufanya, lakini pia ana mipango inaenda sambamba, sio kuacha, anafanya, lakini pia kuna mipango ya kutubu. Sasa maandiko yamesema ya kwamba kuhuzunika kwa ajili ya dhambi ndilo jambo la nini la kwanza, lakini pia kujitenga si kuhuzunika tu kaishia hapo, lakini haujitengi na kuna namna ambavyo Mwingine unaweza kukutana na mlevi ambaye na yeye akizungumza unasikia hapendi namna ambavyo ulevi unamdhalilisha. Yeye anazo unadhani napenda kuwa hivi? Wewe fikiria hata nashindwa kulipa ada ya watoto. Yaani kula hawali vizuri. Pata hela mimi nawaza kila. Si unaona huyo anasema vizuri, anasema maneno yanamhuzunisha. Lakini hayo anayoyasema hata ukute ana 300 zimesalia na hizo zenyewe kukikucha anaweza asiziache nyumbani akaenda kuzimalizia kule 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 kwenye pombe. Sasa kutubu sio tu unaishia kuhuzunika, tuko pamoja ya kwamba lakini hili jambo Mungu anisaidie kwa kweli, na mimi linaniumiza. Baada ya kuumia, mipango ya kujitenga nalo inatakiwa ifanyaje hapo? Ifuate. Akasema kwa kuendelea hapo mbele ya kwamba hatuwezi kuacha kufanya makosa mpaka tumetambua ubaya wake. Hii ni kutubu, maana yake ikiwa inaelezewa mpaka umetambua ubaya wa hizo dhambi, wa hayo makosa. Ubaya wa kwanza ikiwa ni kwamba kwa sababu ya dhambi zetu hatuwezi kurithi ufalme wa nani, tukiwa tunaendelea nazo. Lakini pia ni kutambua ya kwamba dhambi zinaaibisha, sio tu zinakuaibisha wewe mtendaji, pia zinaaibisha na kanisa, pia zinaaibisha na mbingu kwa ujumla. Unajua kuwa na mdhambi ndani ya fahari ambaye hana mipango ya kuacha dhambi. Tuko pamoja? Na kanisani hakuna mwenye mamlaka ya kumwambia mwingine kwamba sasa wewe unarudia rudia tu dhambi hiyo hiyo. Hakuna mwenye mamlaka ya kumwambia mwingine hapa usije. Mtu anaweza kuja. Na hata akiacha tutaweka na kikao pia wakati mwingine, lakini huyu mbona ameacha kuja kanisani? Sio kwamba akija anatubariki, akija anatuvuruga, lakini pia tunataka aje. Tuko pamoja? Ndio safari tunavyoendelea. Si maandiko yanasema kanisani ni kituo, ni sawa na kituo cha nini? Cha afya. Katika mambo ya kiroho, hii ndio hospitali ambayo tunatibiwa hapa ugonjwa wa dhambi. Sasa kwani mdhambi ambaye anafikia hatua ya kusema abaki nyumbani, hatuwezi kukaa tukasema huyo anaacha kuja sasa hapa. Tuanze kumtembelea, anatakiwa aje. Vituo vya afya huko duniani ndivyo ambavyo wakati mwingine wanafikia hatua madaktari wanasema hapa wewe upone, na hatutaki kuendelea kula hela yako, rudi nyumbani ukasubiri kufa tu kwa huu ugonjwa ulipofikia. Lakini katika mambo ya Mungu kuna maandiko ya kumwambia hivyo mdhambi hayapo. Kwa hiyo hata akibaki tutaweka na kikao, bwana tumtembelee fulani na fulani waende, lakini tunajua na hata akija uwaga hatubariki, isipokuwa tu akija na kwa kuendelea kujulikanika kwamba tunasali naye, hata na wengine wakituona tunaye. Si kuna wakati tunalaumiwa kwa sababu ya dhambi za ndugu zetu. Ninyi ndio mnaosengenya sengenya watu mitaani, ila msengenyaji ndio mmoja. Lakini kwa sababu tunaye, si wale wasengenyaji wanasalii pale, anatuchonganisha humu, lakini kumbe ni mmoja. Sasa maandiko yametueleza hapa ya kwamba mtu lazima aweze pia kuhuzunika kwa ajili ya hiyo dhambi, ndipo pia kitu kingine kikafuata aweze kujitenga nayo. Lakini kujitenga nayo mpaka awe ametambua ubaya wake. Akaendelea pale ya kwamba tena hali yetu katika maisha yetu haitabadilika kamwe mpaka tumeitenga dhambi mbali na mioyo yetu. Amina. Kinyume na hapo maisha yabadiliki. Kama kile ambacho kinaniangusha mara kwa mara sijafikia hatua ya kukishinda, kukitenga mbali na mimi, hakuna mabadiliko mpaka hivyo vita nifanyaje? Nivishinde. Tukishuka hapo chini katika hicho kitabu kuna maneno pale chini ambayo yameanza kwa kusema ya kwamba katika Biblia neno la Mungu, anasema katika Biblia neno la Mungu hatusomi kwamba mwenye dhambi hana budi kutubu kabla ya kukubali mwito wa Kristo aliyesema, kabla ya kukubali mwito wa Kristo aliyesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni uwezo wa Kristo unaowawezesha watu kutubu kwa kweli. Petro anaeleza mambo haya dhahiri aliposema, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha.
Toba na masamaha ya dhambi. Matendo ya Mitume sura ya 5 fungu la 31 linanukuliwa maneno hayo. Maandiko hapa yanatuonyesha ya kwamba kumbe kupitia Yesu Kristo, maandiko yanatuonyesha hapa ya kwamba kwa njia ya yeye ndipo ambapo tunapata huo uwezo wa toba, lakini pia kusamehewa dhambi. Mtu hawezi kutubu kwa nguvu zake tu, isipokuwa hili jambo linatoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo ambaye ndiye kwake tunapata hivi vitu viwili. Hapa chini amezungumza kwa kadiri tusivyoweza kusamehewa dhambi bila Kristo, ndivyo tusipoweza kutubu pasipo nguvu ya Roho ya Kristo mioyoni mwetu. Hapa tusikilizane, tuko pamoja tena, tusikilizane kabisa. Unajua, wakati mwingine watu kwa sababu ya kuchoshwa na pengine dhambi za ndugu zetu, tunaweza tukakaa hapa nikawasumbua na nyinyi mnachoka. Sasa inafikia hatua mnatamani nitubu, lakini mimi bado huyo roho wa kunigusa ili kusudi niweze kutubu hajanigusa. Tuko pamoja? Ndio naendelea kuwa mkavu mkavu, mgumu mgumu hivyo hivyo. Sasa maandiko yakasema Kristo ndiye maandiko yakasema hapa ya kwamba kwa kadri tusivyoweza kusamehewa dhambi bila Kristo, ndivyo tusipoweza kutubu pasipo nguvu ya Roho ya Kristo mioyoni mwetu. Nguvu ya Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu ambaye tulipewa wa kutufunulia ukweli, kweli wa kutuonyesha dhambi, tena na kutupatia nguvu ya kuweza kuiacha hiyo dhambi. Bila kupewa hiyo nguvu, bila kupatiwa hiyo neema, mtu hawezi kutubu. Japokuwa tunaweza tukambananisha mtu, mkanibananisha mpaka na mtu anakusii. Wakati mwingine inatokea unamsihi, si utubu tu ndugu yaishe. Huyu hata akitubu hapa yajaisha. Tuko pamoja? Kama hajaguswa na hiyo nguvu ya Roho wa Kristo, hata akitubu hapa tena tutajua kwamba yajaisha, kwa sababu baada ya hapa kuna matokeo ya toba. Kuna matokeo ya toba, matunda ya hiyo toba. Sasa ndio atakayoonyesha kwamba kumbe kulikuwa hamna kitu. Kama ambavyo tulisema tubu tu yaishe, ndivyo alivyofanya pale, aliisha kweli, lakini maendeleo yanaonekana kumbe hakuna kilichokuwa kimefanyika. Yeye tu ndiye awezaye kuutia moyo fikra ya kushindana na maovu. Kila aonaye moyoni mwake haja ya kuwa na kweli na usafi, kila asadikie hali yake ya dhambi, huwa anashuhudia kwamba Roho Mtakatifu yumo moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo katika maisha yetu jinsi gani tunaweza kukubaliwa na kuweza kushinda dhambi ni kwa njia ya toba, hakuna njia nyingine. Ni kwa njia ya toba ambapo pia tumeonyeshwa hizo hatua zake mpaka pale ambapo dhambi imetuhuzunisha, si ndio? Lakini pia kuwa na mipango ya kujitenga nayo, sio ituhuzunishe, lakini tunaendelea nayo, tunatubu, lakini pia tunajitenga nayo mbali. Tunapoendelea mbele, kuna kitu kingine ambacho nataka nikizungumze katika hili jambo ambapo ndipo ambapo tunaona jinsi ambavyo katika maisha yetu ili kusudi mtu aweze kufikia hatua ya kutubu. Na unajua shetani ambaye anataka tusiende mbinguni, ndiyo mipango yake, sababu yeye alikuwa huko na anajua uzuri wa mbingu, si ndio? Hataki tuende, roho mbaya yake hiyo. Sasa mipango alionayo ni kutufanya sisi tuendelee kusali, lakini pia tuendelee kuwa na dhambi tunazilealea. Yaani ibada tusiache, lakini pia na dhambi. Hapo ndipo ambapo toba inakuwaga ngumu, si ndio? Kutubu hapo ndipo ambapo kunakuwaga kugumu. Na ili kufikia hatua ya mtu kuwa ametubu kikweli kweli na akabadilika, maandiko yamesema hapa ya kwamba ili jambo mtu alifanyi kwa nguvu zake, ni mpaka kwa njia ya Yesu Kristo ambaye kwake ndiye tunapata nguvu ya kutubu pia na kusamehewa dhambi. Sasa kutubu huku ambako kunaweza kufundishwa ulimwenguni, ambako kunaweza wengine wanaweza kufundishwa hizo njia zinawafanya wasiweze kufikia hatua ya kwamba wakakubaliwa mbele za Mungu. Kwa mfano, wapo watu ambao wanaweza kuambiwa dhambi zao kwa kusomewa kwenye maandiko, si ndio? Watu wa Mungu wametakiwa wahubiriwe pia makosa yao, hiyo ni sawa kabisa.
Lakini baada ya kuhubiriwa makosa yao, pia wahubiriwe ya kwamba jinsi gani wanapona hizo dhambi na nini na makosa. Yesu Kristo ndiye ambaye tumepewa kama kipatanisho kati yetu sisi wa dhambi na nani? Na Mungu. Ndiye anayesimama katikati yetu ili kutupatanisha sisi na Mungu, akiwa na haki ambayo imetokana na maisha yake kwa matendo. Sio sisi ambao tutasamehewa dhambi na kupatiwa haki kwa sababu ya kumwamini yeye, lakini yeye ana haki iliyotokana na maisha yake matakatifu kabisa kwa vitendo. Sasa maandiko yanatuonyesha hapa ya kwamba yeye ndiye ambaye anakaa katikati yetu sisi na Baba. Sisi bila yeye hatufahamiki mbinguni, wala taarifa zetu hazipo. Ni kwa njia ya nani? Ya Kristo ambaye ndiye daraja. Ndivyo maandiko yanatuambia. Sasa kama akiondolewa Kristo katikati yetu na kikawepo kitu kingine, mtu hawezi kufikia hatua ya kutubu na kukubalika mbinguni. Kwa mfano, si zipo imani ambazo badala ya watu kumwamini Kristo kama ambaye anawaunganisha kati yao wao na mbingu, hata kwa njia ya kutubu tu, kwa maneno yao watu wanaweza kufundishana ni kusamehewa dhambi zao, lakini si kwa njia ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, isipokuwa ni kwa jina lingine, si ndio? Kwa mfano nitasema hii kwa sababu ni sehemu pia ambapo tumetoka na si kusengenya, ila ni vitu halisi. Wengine si wanaweza kuwa na sala ambazo zinasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, si ndio? Maneno yanaendelea hapo ya kwamba utusamee dhambi zetu, umebarikiwa kuliko wanawake, lakini pia ndani yake kuna maneno ya kwamba utuombee sisi sana sasa na saa za kufa. Hayo majukumu amepewa nani katika hiyo saa?
Maria.
Amepewa nani? Lakini tukisoma Biblia kitabu cha Warumi sura ile ya 8 fungu la 24, maandiko yamesema Yesu Kristo ndiye anayeonekana ameketi mkono wa kuume wa Mungu ili kusudi kutuombea sisi wakosefu. Tuko pamoja? Kwa hiyo yeyote atakiwe kukaa katikati ya sisi wanadamu na Mungu ili kusudi awe daraja la kutufikisha kwa Baba, isipokuwa ni Yesu Kristo pekee. Awe mwanadamu yoyote atakiwe kuchukua hiyo nafasi, na hata haitakiwe katika hatua hizi za kutubu tuweze kumtegemea mtu ya kwamba eti yeye anaweza kutuhakikishia sisi msamaha tumepata. Hapana. Shetani kwa sababu yupo kazini, ndiye ambaye nafasi hii aliweza kumtoa Kristo akaweka wengine. Ndio maana wengine hata wanapokuwa na dhambi wanathubutu kwenda kwa watu na kueleza dhambi na makosa yao, lakini maandiko yanasema huko kwanza ni kujidhalilisha. Anayefanya hivyo anajidhalilisha kwa sababu anamuendea mwanadamu mwenye dhambi kama yeye, na yeye akiwa na dhambi anamwendea nani? Hilo ndo swali. Mimi nimwendee mtu ambaye yeye eti anihakikishia kwamba umesamehewa dhambi zako, lakini fanya hivi na hivi na hivi, na yeye je, akizitenda anamwendea nani? Ndio maana Yesu Kristo akawekwa yeye kuwa katikati ya sisi wanadamu na Mungu. Na wakati mwingine watu wanaweza wasijue jinsi gani ya kuweza kutubu na wakaelekezwa vibaya. Kwa mfano, wapo watu ambao wanaweza kuhuzunika kwa dhambi ambazo wamezitenda, si ndio? Lakini wasiambiwe ni jinsi gani wanafika mbele ya Kristo, lakini wanafundishwa jinsi gani ya kuwatazama wanadamu. Unahuzunika kwa ajili ya dhambi, unatamani uiache, lakini mtu anaanza kukuelekeza na maneno ya kusema. Maandiko yanatuonyesha sisi Mungu ni baba yetu. Mtu afundishi kwenda kwa baba yake kuomba mahitaji. Ukiwa nayo wewe mwenyewe utasubiri, utasubiri na unajua muda huu atarudi, utajiandaa, hata hautalala, utajiandaa ili kusudi akifika, ili kusudi. Hii inasemea kwa mtoto namna ambavyo anaweza kusubiri aombe mahitaji yake kwa nani? Kwa mzazi. Ndivyo ambavyo sisi watoto kwa baba tunavyotakiwa tuwe. Mtu aende kwa baba, kwa Mungu akiwa na mahitaji yake, akienda kujisemea yeye mwenyewe, iwe ni dhambi zetu, iwe ni shukrani, iwe ni vile tunahitaji kwa Mungu atutendee, ni sisi wenyewe, sio mtu aanze kunielekeza ya kwamba sema hivi.
Nimekukosea sana na wewe na mimi narudia nimekukosea sana, kwani sijui kama nimekosa, si ndio maana nilihuzunika. Sasa njia gani inaweza ikatumika ili kumfundisha mtu kufika mbele za Mungu? Hicho ndicho ambacho watu pia wanakikosa, hatimaye wanashindwa kufikia hatua nzuri ya kuweza kufikia nini? Toba. Sasa ni jukumu letu, kwa kuwa Mungu anaweza kuwa amekufunulia hiyo kweli, sharti kupiga hatua. Tuko pamoja? Yoyote ambaye anajua kwamba ukweli umefunuliwa kwake katika kipengele chochote, apige hatua hata katika hilo pia, si la kupuuzia. Maandiko yanatuonyesha hapa ya kwamba kitu kingine cha pili ambacho kinaweza kikafanya ukweli usilete matokeo mazuri moyoni ni dharau. Hili nitalisemea. Kwa nini nimeitenga dharau peke yake nizungumzie? Kwa sababu pia dharau ni dhambi, si ndio? Lakini kwa nini nataka nizungumzie hili jambo? Ni kwa sababu moja. Mafungu ya Biblia yanayozungumza juu ya dharau, kwa mfano tutasoma katika hichi kitabu cha Zaburi fungu la 123 na lile fungu la 3. Wamesema, uturehemu e Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau. Nafsi zetu zimeshiba mzaa wa wenye raha na dharau ya wenye kiburi. Yaani dharau jinsi inavyokuwa ambavyo inaweza kutufanya wanadamu tushindwe na ukweli usitusaidie, neno la Mungu lisitusaidie, hata na kitu chochote katika maisha kisiweze kumsaidia mtu. Ni kwa sababu mtu akiwa anadharau anabaki na uzoefu wake wa awali ule ule, hawezi kupiga hatua. Ukiwa unadharau unabaki na uzoefu wako wa awali, huwezi kupiga hatua, huwezi kusogea mbele. Alafu pia dharau inapoendelea huwa na kiburi kinaingia. Yaani mtu anapoendelea kuwa na dharau ndani yake, kiburi kiko hapa jirani mlangoni. Dharau na kiburi vinaposhirikiana, ndio hapo mtu waga anaitwa mpumbavu. Lakini hizo ni hatua, tuko pamoja? Hizo ni kwa sababu ya kushiba dharau, inafikia hatua kiburi kinakuwa ndani ya mtu, inafikia hatua mtu anaendelea kuwa, anafikia hatua ya kuwa mpumbavu. Sasa kwa sababu dhambi ilikaa ndani yetu tangu asili, tuko pamoja? Lazima tukubali ya kwamba nguvu nyingine tunahitaji ili iweze kutusaidia, kwa sababu sisi jinsi tulivyo kwa kuzaliwa kwetu hatuwezi kushindana na dhambi. Lazima ipatikane nguvu ya nje ya kuweza kutusaidia. Sasa yanapotolewa maelekezo jinsi gani tunaweza kupata hiyo nguvu ya kutusaidia, jinsi gani wanadamu tunaweza kupiga hatua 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 hata tuwe watu ambao tutastahili na kupendeza mbele za Mungu. Hapo mtu ambaye anaweza kusikiliza, tulisema kule ya kwamba kabla ya kuheshimiwa kilichotangulia ni nini? Unyenyekevu. Tuko pamoja? Lakini pia maandiko yalisema ya kwamba kumcha Bwana kukaonekana pia kukiwa kunaendana na nini? Na maonyo. Tulisoma haya maneno, si ndio? Kumcha Bwana pia ndio maonyo. Sasa maandiko hapa yakasema ya kwamba amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedhea, amkaribiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Unadhani kuna fahari kwenye kumkemea mtu mwenye dharau? Anafedhehesha. Sio kitu kizuri dharau. Inatakiwa watu wa Mungu kwa kadiri ambavyo tunaweza kusikia maneno ya Mungu yakae kwenye matendo. Vile ambavyo tunakuwa tunayachukulia rahisi rahisi tu, si ndio? Tunayachukulia rahisi rahisi yasiyo na uzito ndani ya maisha yetu. Huo ndio mwanzo wa dharau, na kadiri inakuwa hakunaga vitu vitakatifu ambavyo vinachukuliwa kwa uzito. Wewe unaona vitu vyote ni sawa tu, vya kawaida na vitakatifu, hakuna kutofautisha. Ni kwa sababu ya dharau ambazo zinakuwa zinaweka nini? Mizizi. Sasa inafikia hatua mtu anakuwa ni yaani anakuwa mtu ni wa hivyo hivyo tu, wa kushindwa kutofautisha hata mambo matakatifu na mambo ya siku zote. Katika fungu hili ambalo nataka nilisome katika kile kitabu cha Mithali sura ile ya 14 na lile fungu la 6 limesema, mwenye dharau hutafuta hekima asiipate, bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Mwenye dharau hutafuta hekima asiipate. Hekima imekuja kwa sababu ya uwepo wa Mungu ndani ya mtu, si ndio? Roho Mtakatifu akakaa ndani ya mtu, ndiye ambaye anafanya mtu anakuwa wa maana.
Kwa sababu mtu huyo atajua mabaya na kuyaacha na atajua mema na kuenenda nayo. Lakini maandiko yamesema ya kwamba mtu akishakuwa na dharau, hata akijitahidi kuingia kwenye mchakato wa kutafuta hekima hawezi kufanyaje? Yaani huwezi ukaendelea na mambo ya neno la Mungu, huwezi ukaendelea na habari za wokovu, lakini ndani yako pia ukaendelea kuwa na dharau. Ni vitu ambavyo havienendi pamoja. Lakini tunaweza tukajiuliza hapo ya kwamba huu ufahamu kinachozungumzwa ni kitu gani? Ufahamu ni uelewa, si ndio? Ufahamu ni uelewa. Mtu anapokuwa na uelewa ndiye ambaye hata akija kufundishwa maarifa na yeye anaendelea kuyatafuta na hekima inaendelea kujaa ndani yake. Kwa sababu ya dharau, uelewa huwezi ukawepo. Sababu tulisema ya kwamba ana mwenye dharau yeye mwenyewe anabaki katika uzoefu wake ule ule wa siku zote. Sasa katika kitu cha tatu ambacho tunataka tukiendee kwa kumalizia hapo somo letu ni kuendekeza tamaa ya chakula na uchu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuendekeza tamaa ya chakula, hivi vinazuia. Kwa haraka haraka nitasoma maneno machache sana. Wale waliosoma kile kitabu cha Nuru Safarini ni ile sura ya 40. Kama kuna mtu anacho, naomba tusome maneno machache katika sura ile ya 40, kitabu cha Nuru Safarini. Anasema kila Mkristo wa kweli atatawala tamaa yake ya chakula pamoja na tamaa mbaya za mwili. Asipokuwa huru na kutotawaliwa na tamaa ya chakula, hawezi kuwa mtumishi mwaminifu na mtiifu wa Kristo. Kuiendekeza tamaa ya chakula na uchu ndilo jambo linalofanya ukweli usiwe na matokeo mema moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unajua watu tunaweza tukawa tunavichukulia kawaida, tusivipe uzito ule ambao Roho wa Mungu alifunulia watumishi wakaandika maandiko ambayo leo yapo kwa ajili ya kutusaidia. Tuko pamoja? Kuna wakati mtu anaweza akachukulia kwa wepesi na kuruhusu tamaa ya chakula ikawa inamuendesha na akaona ya kwamba ni jambo la kawaida tu. Lakini maandiko yanatuonyesha katika hali hiyo, amesema hapa ya kwamba ndilo jambo linalofanya ukweli usiwe na matokeo mema moyoni. Lakini pia akaendelea kusema haiwezekani Roho na uwezo wa neno la kweli kumtakasa mtu roho, mwili na moyo akiwa anatawaliwa na tamaa ya chakula pamoja na uchu. Yaani Roho Mtakatifu, neno la Mungu, tuko pamoja kwa ushirikiano, haviwezi kumtakasa mtu ambaye anatawaliwa na nini? Na tamaa ya chakula na uchu. Haviwezi kumtakasa huyo mtu. Kwa hiyo si jambo la kupuuzia wakati watu ambapo tunasikiaga ya kwamba hivi vitu vinafanya akili isiwe katika uwezo mzuri wa kuweza kupambanua mambo, tuachane navyo. Mtu akawa anachukulia kwamba ni mambo rahisi rahisi tu. Nataka tusome. Anasema sura yenyewe hiyo ya 19 sehemu ya kwanza imezungumza juu ya sukari. Tuko pamoja? Juu ya nini? Sukari. Amesema hapa ya kwamba sukari sio nzuri kwa tumbo, husababisha uchachushaji na hili huafifisha ubongo na kuleta hali ya kukasirika haraka katika tabia. Sehemu nyingine wenye hiki kitabu wametumia maneno ya kwamba sukari, hapa paliposema ya kwamba huafifisha ubongo, wametumia Kiswahili ya kwamba huleta giza katika ubongo. Sasa kama huleta giza katika ubongo, au hichi hichi tu kipengele tutumie huafifisha ubongo. Mtu wa namna hii ndio atatumika na Roho Mtakatifu. Mtu wa namna hii mwenye kuwa na maendeleo ya utumiaji wa sukari. Tuko pamoja? Na zinazozungumzwa hapa, ukisoma hii sura, sio hiyo sukari utapata kwenye embe, papai, ndizi na nafaka hizi zina sukari. Hiyo ambayo Mungu ameumba katika vyakula akaweka humo, hiyo ni nzuri kwa mwili na ndio ambayo inatusaidia. Lakini hii ya viwandani, hii artificial, hii ambayo ndio utapata kwenye soda, pate kwenye tani pale na maandazi wamechoma, wamejazama mule sukari ya hivi hivi, hutaki kula, inakuwa ni vitu vya kawaida. Wanaweza kuchukulia rahisi rahisi tu, unakuta wanaruhusu hata watoto wao wanatumia tumia hivyo vitu. Unajua shetani kwa sababu yupo kazini na anajua nini anakifanya na anajua muda wake ni mfupi.
Katika vitu vinapatikana kwa bei ya chini sana ni sukari. Si pipi zinaanzia 50, kutoa 100 unapewa sijui nne nne na kuendelea. Juisi zilikuwaga zina bei zamani, lakini siku hizi zipo za mpaka za 100, kinakuwa kama kipeni kirefu hivi, imejazwa mno. Unakuta watoto wapo vimia mia vikibaki mezani wamebeba huko, anakuja ananyonya. Hizo sukari hizo ndizo ambazo zinatia giza kwenye nini? Sasa ndio ambapo kuona kwamba shetani yupo kazini akiwa anajua nini anafanya, lakini sisi watu wazima ambao tunaweza tukawa tunayaangalia ya mambo bila kuyapa uzito wake, unakuta ya kwamba tunazidi kuona ya kwamba mambo ni shwari. Kumbe mambo yameshakwisha kufanyaje jamani? Kuharibika. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu akili ni sukari, kwa sababu inapoingia mwilini huwa inaua vitamini B. Tuko pamoja? Sukari inapoingia mwilini, msaada unaofanya ni kuua vitamini B, lakini pia huwa inaua calcium mwilini, inaua vitamini B, na vitamini B ndio vitamini inayosaidia ujenzi wa nini? Sasa kama kile kinacholisha ubongo na chenyewe ndio kinauliwa na sukari, lakini watu ndio wanakazana kunywa juisi hizo za viwandani, soda ukikutana nayo huwezi kujizuia, ukikutana na pipi huwezi kujizuia. Hapo kuna safari, hapo kuna Roho Mtakatifu na neno la Mungu kuweza kufanya kazi kwa mtu anayetawaliwa na tamaa ya chakula na uchu. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo, matumizi ya vitu vya namna hiyo yanatakiwa yatengwe, yawekwe mbali. Wakati mwingine watu wanaweza kudhani walio watengenezaji ya kwamba nyama ndio mbaya sana, lakini nyumba za watengenezaji unaweza kukuta kikopo cha sukari kipo. Uongo? Si ni kweli? Soda hazinywewi kwenye nyumba za watengenezaji, lakini maandiko yanasemaje? Sukari inatia nini? Giza kwenye ubongo. Ikishaweka giza kwenye ubongo, unaendelea kuwa Mkristo tu mzuri. Kristo ni shida. Tunabaki kulaumiana, mbona hatukui? Tunabaki watu wale wale wa mwaka jana na mwaka juzi. Wakati mwingine unaishi na adui ndani, lakini hujui. Adui anaendelea kukudhoofisha na wewe unawaza ya kwamba hivi shida ni nini, kumbe adui unaye ndani. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie ili kusudi tuwe tunajua vile ambavyo vinaweza kutusaidia tuvifanye, na vile ambavyo vinaweza kutudhuru, kupinga maendeleo yetu tusio wa Kristo tuviache. Tuko pamoja wapendwa? Ninapoelekea mwisho, nataka nisome maneno machache. Kitabu cha huduma ya uponyaji, ni huduma ya uponyaji, ni ukurasa huu nipafikie. Ukurasa ni wa 172. Ana maneno yanasema, katika kushughulika na wahanga wa kutokuwa na kiasi, lazima tukumbuke kwamba hatushughuliki na watu wenye utimamu wa akili. Bado yanachekesha. Narudia, ukurasa ni wa 172 paragrafu ya 3. Anasema katika kushughulika na wahanga wa kutokuwa na kiasi, lazima tukumbuke kwamba hatushughuliki na watu wenye utimamu wa akili, bali na wale ambao kwa wakati huu wako chini ya nguvu za pepo wachafu. Sasa kitakachokusaidia ili usigombane na watu, tuko pamoja? Usahau ujue kabisa unashughulika na watu wenye mambo mawili, kipi na kipi? Hawana utimamu wa akili, lakini pia wana pepo wachafu, wanakaliwa na pepo wachafu. Sasa pia ambacho kinaweza kusaidia hawa wanaoweza kushughulika na watu wa namna hiyo, tuko pamoja? Inaendelea kusema hapa chini ya kwamba anaendelea kusema pale chini ya kwamba hebu uwe mvumilivu na mwenye subira. Yaani bila kuwa mvumilivu na mwenye subira, unaposhughulika na watu ambao wameweka kiasi pembeni, hii kazi ni ngumu. Kazi ni nini? Wakati ubongo wa watu Wanaendelea kutumia vitu ambavyo vinaleta giza na makosa na dhambi ni vile vile vinarudiwa. Wewe unaendelea kupambana na kuitisha vikao mpaka unakasirika. Hivi nini ambacho kinafanya amuelewe? Tuko pamoja? Lakini kipo. Lakini kipo ni kwa sababu kiasi kimewekwa nini? Kando, kimewekwa pembeni. Hatimaye watu wakawa katika huo mwelekeo wa kuwa ni watu ambao wamekosa utimamu wa nini? Si ni kujua ya kwamba hichi kitu kinanizuru, lakini unaendelea nacho. Kwani hiyo ni akili nzuri? Yaani unajua hichi kinanizuru, akinisaidii, lakini mwisho wa siku ukiweka pembeni unashindwa, unaendelea nacho. Ni tamu. Hivi unadhani bila sukari yani haiendi, ni tamu. Hivyo ndivyo ambavyo utimamu wa akili haupo. Lakini pia jambo lingine la kuzingatia ni pepo wabaya wanaofanya mtu anakuwa katika mwelekeo huo, kwa sababu lengo ni kuharibu nini, ili kusudi ukweli usiweze kutusaidia. Sasa akasema kitakachotusaidia ni uvumilivu na subira katika kushughulikia kesi za watu wa namna hiyo. Tena akaendelea kusema usifikirie juu ya sura ya hali ya kuchukiza. Nirudie, usifikirie juu ya sura ya hali ya kuchukiza au muonekano usio rafiki na wenye kuleta tishio, bali maisha ya thamani ambayo Kristo alikufa ili ayakomboe. Amina. Yaani tunaposhughulika na watu ili kusudi kusema ukweli mbele yao na watu kuokoka, tuko pamoja, lakini ndio wasiokuwa na kiasi. Usiangalie namna ya muonekano wao, tuko pamoja, na ambayo unakutana nayo na changamoto zote, wewe usiangalie hivyo, inaweza kukatisha tamaa. Lakini utakata tamaa ukikosa kuwa mvumilivu na mwenye subira, tuko pamoja. Ukiangalia juu ya damu ya Yesu Kristo aliyomwaga msalabani kwa ajili ya watu kama hao, ndio safari itaendelea. Itaendelea tu kuwa nao, utawavumilia ukikumbuka ya kwamba na wewe kuna wakati walikuvumiliaga hivyo hivyo mpaka hata umefikia hizo hatua umezipiga angalau. Lakini pia na wewe mwenyewe pia labda kuna mengine bado unafanyaje? Unasumbua vile vile. Ndivyo tulivyo, tunaendelea kuishi tukiwa tunaendelea kukamilishana pia, kwa sababu majaribu yangu ni tofauti na ya kwako. Pale ambapo mimi najiona ni mwenye nguvu ndipo naweza kukusaidia, wewe ndio unakuwa mdhaifu, lakini pia na mimi kuna sehemu ni mdhaifu, hata unaweza kudharau. Hapa kinakushinda nini? Hivi haya mambo mbona ni ya kawaida sana, lakini upigi hatua ndivyo ambavyo safari yetu inakuwa. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie ili kusudi katika haya mambo matatu ambayo tumeyaona, tuko pamoja. Somo likiwa linasemaje?
Mambo yanayozuia matokeo.
Jambo la kwanza tumeona ni nini? Ni dhambi. Tuko pamoja? Na yenyewe ili kusudi tuweze kufikia hatua ya kuweza kupendeza mbele za Mungu na kupokelewa ni mpaka tuwe lakini ni kwa njia ya kwanza ya kuhuzunika kwa ajili ya nini? Hiyo dhambi. Ukihuzunika kwa ajili ya hiyo dhambi unaiacha pia, ndivyo tumesoma, unajitenga nayo. Jambo la pili likasemaje? Dharau. Mungu atusaidie hii ikae mbali. Sauma andiko amesema mwenye dharau hata akitafuta hekima hawezi kuipata, na vyenyewe vitaonekana kadiri ya maisha yetu ya kila siku, maendeleo yetu, ukuaji wetu kwenye mambo ya kiroho. Vipi tunaendelea au tunachukulia mambo matakatifu na ya siku zote katika levo moja? Jambo la tatu limesemaje? Mungu atusaidie hayo yote tuweze kuyaacha ili kusudi tuweze kushinda, kwa maana tumesoma ya kwamba Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu ukweli haviwezi kuleta matokeo mema ndani ya moyo wa mtu ambaye anatawaliwa na tamaa ya chakula na uchi. Mungu wa mbinguni awe Yesu Kristo, amen.
Amen.